Nisaidie kujibu swali hili. Andika komenti yako hapo chini kama unajisikia kuwa sehemu ya mada hii. Swali ni wahubiri wa sasa kuwa matajiri kuliko mitume na manabii wa kweli waliomo kwenye Biblia. Je, hawa wana upako kuliko mitume na manabii wa kweli waliomo kwenye Biblia? Kuna jibu ambalo linajibiwa kwa haraka sana. Inasema kwamba Yesu alifanyika tajiri, alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kuna vitu vya kujiuliza hapo, kuna maswali ambayo yanatakiwa majibu yake. Moja, hivi Yesu alifanyika masikini ili wahubiri tu ndio wawe matajiri na waumini wafilisike, wabaki kusema wamepokea katika ulimwengu wa roho, ila wahubiri wenyewe wawe na jeti, wawe na ndege zinaonekana kwa macho, wawe na private car, magari fulani V8, Range Rover zenyewe zinaonekana kwa macho haya. Je, ili andiko kweli limaanisha kabisa, limaanisha kwamba Yesu alifanyika masikini ili wahubiri wawe matajiri, na utajiri wenyewe ni wa kupora waumini kwa kuambia waumini watapokea kwenye ulimwengu wa roho. Yaani wahubiri wanapotaka vitu wanachangiwa na waumini, zinatolewa sadaka za macho haya, wananunua magari, wanajenga majumba na ukwasi, majumba na magorofa. Lakini waumini wakivihitaji vitu hivyo, wenyewe wanasema piga magoti tukuombee, chukua mafuta haya kanywe au kapake. Ila yeye hanywi mafuta hayo. Nabii huyu hasimami sasa akanywa mafuta hayo kaona amepata utajiri. Hanywi mafuta, hapaki mafuta hayo, yeye anazikusanya za macho haya. Turudi kwenye swali la msingi. Je, ili andiko Yesu alifanyika maskini ili tuwe matajiri? Moja, alisema alifanyika maskini wahubiri wawe matajiri. Mbili, kutoka Yesu amemaliza kazi. Hivi alisema vitapita vizazi vingapi vya wahubiri, ndipo baada ya hapo wataanza kuja wahubiri ambao ndio walilengwa wawe matajiri. Kwa sababu watu ambao kama Yesu alifanyika maskini ili wawe matajiri, wa kwanza kabisa kuwa matajiri ilikuwa wale mitume walioambatana naye kwa ukaribu, wale wanafunzi walioambatana naye kwa ukaribu. Wale nitakusomea maisha yao, hawakuwa na mali mfano wa hawa waliopo sasa. Swali, hawa waliopo sasa wana upako kuliko mitume, kuliko Yesu, au haya ni majizi yanayotakiwa kuchomwa moto tu hapa duniani? Mkikutana nayo mijizi, ukilikuta tu mahali popote inapita, kusanya matairi na makuni lichomwe moto, ama ni mijizi iliyotakiwa iwe jela, ama ni mijizi tu ambayo kwa sababu sasa pengine ina mahusiano na mamlaka ambazo ndizo zingesimamia maadili. Ni mijizi tu ambayo inasubiri wakati fulani hasira ya Mungu kuja kulipuka sana juu yao. Ni kwa nini mitume ambao baada ya Yesu tukondoka wenyewe hawakupata mali nyingi? Kwa nini waje kupata hawa vibaka ambao wengi ni vibaka tu, hawahuni tu hawa? Anyway, nitakusomea maisha ya mitume, nitakusomea maisha ya wahubiri na watu wa Mungu, lakini pia nitakwambia jinsi ilivyo ni vigumu mhubiri mtakatifu wa haki, ilivyo vigumu sana kumiliki mali nyingi, ilivyo vigumu sana kumiliki mali nyingi, na huku ukiwa unafahamu ya kwamba kuwepo kwa wahubiri wa aina hii ambao kwa sehemu kubwa huwa na mali nyingi kuliko waumini wao, na mali nyingi yani zenye kushindana na ulimwengu huu. Moja, wahubiri wenyewe ni vigumu kuwa mtakatifu.
Kwa sababu utakatifu na kanuni zake, ni vigumu kutengeneza kanisa takatifu. Tatu, ni vigumu kumwona mhubiri huyu ana ujasiri wa kumkemea mtu mwenye mali. Kwa mtu mwenye mali ni jitu ambalo linaweza likawa na wapa mimba wanakwaya humo, linafanya vituko vya kila aina. Nilitoa rushwa, anajua kabisa liliko linashiriki kudhulumu watu, liko kwenye mahusiano, vyama vya siasa vyenye dhuluma, lakini mhubiri anafumba macho. Ni kwa sababu hawezi kutengeneza kanisa takatifu, na Mungu mwisho wa siku ataitafuta kanisa takatifu, na yeye mwenyewe si mtakatifu, kwa sababu mazingira ya kuwa mtakatifu ni vigumu sana kuwa na mali nyingi. Inawezekana. Kwa nini ishindikana kwa Yesu mwenyewe? Kwa nini ishindikana kwa mitume wenyewe waliokuwa karibu na Yesu? Ngoja nikusomee hilo andiko ambalo wanasoma katika Timotheo, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Swali, hivi alimaanisha utajiri wa mali hizi? Jibu amelijibu Yakobo. Jibu amelijibu Yakobo katika waraka wake, katika Yakobo sura ya ngapi? Yakobo sura ya pili. Yakobo sura ya pili mstari wa 5 anasema, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwaacha maskini wa dunia hii wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Maskini wa dunia hii Mungu aliwapa uwezo, aliwatunuku kuwa matajiri wa imani. Imani ni nini? Moja, ni uelewa. Mbili, matajiri wa kufanya sawasawa. Imani ni kufanya ilivyotakiwa ufanye kwa mwongozo wowote utakao kuongoza. Swali, kwa nini wahubiri wa sasa wana mali nyingi, ni matajiri wa kutupwa, wana jeti, wana ndege, wana magorofa, wana majumba ya gharama, wana mahoteli binafsi, na waumini wao wengi wanalala njaa, waumini wao wengi hawana mitaji, waumini wao wengi wanateseka. Je, ni utakatifu mpya umekuja duniani? Hebu tusome mitume maisha walioyaishi. Tusome mitume maisha walioyaishi. Tuanzie na Matendo ya Mitume. Fundisho hii naweza nikaendelea nalo mara kadhaa. Na pia utakuja kufahamu athari za wahubiri ikiwa watapigania mali, athari za mamichango, kukomalia sadaka, mafungu ya kumi. Kwa nini Agano Jipya Yesu mitume hawakukomalia sadaka, hawakukomalia mafungu ya kumi? Walikomalia kitu kingine. Nitaendelea kidogo na fundisho hili, utakuja kufahamu kwa nini sisi wa sasa tunasoma Biblia ile ile iliyoandika mambo ambayo walifanya wenzetu, lakini wa sasa dhambi kubwa, kitu kikubwa kinasababisha laana kwenye maisha yako ni usipotoa sadaka, usiponunua mafuta, usiponunua chumvi, usipowezesha injili, usiposukuma injili. Yani ni vitu vya lazima lazima vya ujanja ujanja kuhakikisha mtu anajikuta tu hela zilizokopa kule kaishatoa, aliweka za kikundi kaishatoa, amepewa na watoto wake kaishatoa, aidha kanunua mafuta, kanunua maji, kanunua kitambaa, katoa mchango huu, katoa fungu la kumi, katoa limbuko, katoa sadaka. Ni kwa nini wahubiri wa sasa tumekomalia sana hilo? The end of the day, watu ambao tunawakamua wako wapi? Wa hali gani?
Tukiitacho kiroho, tukiitacho kimwili. Wana tabia gani? Wana matendo gani yanayoonyesha ni utakatifu ambao ulilengwa na Biblia, ambao dunia inaweza ikamtukuza Mungu kwa utakatifu huo? Wana maisha gani ya utajiri? Sehemu kubwa wamebaki ni madeni kila kona, madeni, vitoto hawana, havina ada, hawana ada hata za watoto, wamebaki madeni, wanahama miji, wanatoroka miji. Kwa lipi sasa ambalo mimi nishasema, nimeandika na kitabu kinachohusiana na watu wanaofilisika kwa kuanza kusali, kwamba ukitaka njia fupi ya kufilisika, okoka kwenye makanisa ya sasa, utafilisika mbele ya macho haya. Na kwamba kwa mfumo wa sadaka na mafungu ya kumi anavyofundishwa alivyo kipaumbele sasa, kuokoka ni kutoa mali zako kanisani au kwa mtume, kununua chochote ili uwezeshe injili kwa mtume, kwa nabii. Hiyo ni kwamba toa ufilisike, mhubiri atajirike, na wala sio toa ubarikiwe. Takwimu, nenda huko mitaani utaona sehemu kubwa ya watu ombaomba walio na vimadeni kwenye vimaduka, almaarufu anaita vimaduka vya mangi, maduka vya bidhaa ndogo ndogo, walio na madeni kwenye vikundi, walio na madeni yasiyolipika. Na kwa sehemu kubwa ukimkopea mlokole anayesali kwa nabii au kwa mchungaji, yeye kazi yake tu nimeonyeshwa, Bwana ameniambia nitakuja kuvipata. Upati kwa upumbavu huo. Ukimkopesha, ukienda kumdai, anakuambia uwe na amani tu, najua nitalipa. Lakini kwani ulipokopa ulisema utamwambia mtu awe na amani? Si deni, dawa ya deni ni kulipa. Zaidi ya yote ndio hiyo mijitu inaenda kwa mitume, kwa manabii, sio inachukua mafuta, sio inachukua maji, sio inaombewa, eti anayemdai asahau. Ukweli wanasahau. Ukope kwangu, ukope kwa mtu mwenye akili timamu, alafu sema utafanya uganga wa kienyeji huo na ushirikina huo, sio yasahau. Nitaendelea kuchimbua fundisho hili kwa kina. Sababu kubwa za kuchimbua upotofu, imani vilivyoshikwa kwa namna hii imeparalyze maana ya kanisa duniani, utisho wa kanisa duniani. Ndio maana dhambi na wenye dhambi ndio mtindo bora wa watu kuishi. Uuaji, uporaji, dhuluma, zinaa, uuaji ndio namna ambayo kuna baadhi ya clip hata nimekuwekea, hata wahubiri hujinadi kupora, hujinadi kuua, hujinadi kuzini. Anakuambia sisi tulishasafishwa, hata uzini vipi? Kwa sehemu hata wasiojinadi hivyo ni washirika wakuu wa mauaji, washirika wakuu wa dhuluma, wa uporaji, wa rushwa, kutoa na kupokea kwa namna mbalimbali. Na mwisho wa siku sauti ya neema duniani haipo. Na nimeshakwambia dunia haitasimama hata kama akina sisi tutakuwa kwenye mateso makali, tutaonekana tunaichafua dunia, tumeonekana, tutaonekana, lakini dunia inaanguka na fahari zake.
Uwezekano wa kuwa hai umebaki kwako mwenyewe.
After all, jiburudishe, fahari ya mwanadamu si mali, fahari ya mwanadamu ni wema, ubinadamu, thamani ya mwanadamu ni ulitenda, umetenda, unatenda wema kiasi gani. Ni kwa namna gani mwanadamu yoyote anayekuzunguka ana mahali anakushukuru Mungu kwa sababu wewe ulisema kitu hiki, ulimpa kitu hiki. Sio vya kimazingaombwe, sio vya kishirikina, kanuni tu ya kawaida, mtu zingatia hiki, fanya hiki, ama ulimkingia kifua kwenye eneo hili, mahali pa kuuawa yeye, pa kuteswa yeye, kupigwa yeye, uliingia wewe, sema nani uawe mimi, mwacheni huyu. Mema utakayokuwa umeyafanya ni utajiri mkuu kuliko magorofa, Range Rover, jeti na takataka za maisha haya utakazoziacha baada ya kuondoka. Ikumbukwe Biblia imesema utakapoondoka matendo yako yatakutangulia.
Ikumbukwe imeandikwa, Mungu atawalipa watu sawasawa na matendo yao. Ikumbukwe thamani na heshima yako duniani hubaki kwa matendo uliyotenda kwa watu. Hautalipwa sawasawa na magari yako, hautalipwa sawasawa na nyumba yako, hautalipwa sawasawa na utajiri wako, hautalipwa sawasawa na wingi wa wafuasi waliokuwa wamekusanyikia wakiwa na kushangilia. Utalipwa kwa sababu ya matendo uliyotenda kwa siri na matendo uliyotenda peupe, ambayo kimsingi matendo mema yaliyonyoka kabisa hayawezi kukupelekea ukawa na ukwasi huu mlio nao wahubiri, ili hali waumini wenu wapo wanaolala njaa, wapo ambao hata baiskeli hawana, wapo ambao hata watoto wao hawali chakula cha kueleweka majumbani mwao, hawana ada hata mashuleni, lakini wewe ni mhubiri uliye na ukwasi. Some ambao ndio wangetakiwa wawe na utajiri mkubwa. Nimalizie hapo, nitakuja kuendelea siku nyingine. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Petro hana fedha wala dhahabu. Pale alikuwa alisema pale alipo. Baada ya Petro aliondoka. Uliwahi kusoma mtume gani alikufa ameacha gorofa, ameacha magari? Umewahi kusoma wapi? Akina Petro watu walileta vitu, walikuwa wanaleta vitu wanawagawanya kila mtu. Bado hiyo kazi walikuja kuikataa, wakampa Stefano kwamba no, hivi vitu vinavyokusanywa Stefano wewe ndio utakuwa unagawia watu. Stefano naye aliacha ile kazi akaenda kuambia watu kwa habari ya usawa na haki na wema katika jamii. Hatimaye akauawa. Mtume gani? Pana historia. Sisi wahubiri mliopo sasa, mtakapoondoka, vitakavyokumbukwa, vitakavyotajwa, vitakavyoandikwa ni wingi wa mali mlizo nazo. Ndio itakuwa heshima yenu. Mna hoteli gani? Mna jeti gani? Mna majumba mangapi? Mna hoteli kwenye vitakumbukwa, vitatajwa vitu hivyo. Lakini kwenye swala la maisha, na kwa bahati mbaya ndio wenyewe ambao ni kweli mkikusanyika mnakuwa mmejaa, panakuwa na watawala, mnakuwa mmevaa suti na miwani, lakini unashangaa taarifa za kuishi kwako zinaishia kwenye ufahari wa msiba. Baada ya hapo hakuna stori yoyote mitaani itakayokuwa ikuzungumzia. Ndio maana wakati mwingine nimesema mara kadhaa kwamba ni afadhali ufe na miaka 20 uishi miaka 80 baadaye kwa sababu ya matendo yako na maisha yako, kuliko ufe na miaka 70 80 ilhali ishakufa ukiwa na miaka 20. Mimi nimechagua maisha manyofu kabisa. Yaani mimi nimechagua maisha ya watu wa Mungu. Sidhani kama yana, kwa mfano mimi sina mali kivyo, sina mali. Hata toviti ukiona tunabembea kwenye toviti kwa sura kama hii, moja ya sababu ni kwa sababu pamekuwa na shida ya mgongo. Kwa hiyo pana kitu haka ambako kanasaidia kidogo. Mungu ameruhusu haya. Lakini pia ninakuwa na uwezo ambao ni rahisi waumini wengine wote kuwa nao, kuanzia hapo kwenda juu. Waumini kuwa na uwezo zaidi ya nilivyo. Hilo ni neno la Mungu ambalo mitume wa Mungu walikuwa hivyo. Ama chochote ninachoweza kuwa nacho ni dira ya waumini. Sasa mnatakiwa muwe nacho. Njia zake ni 1 2 3. In case kimeshindikana, natoa mimi.
Nampa muumini huyo awe na uwezo wa aina hiyo. Katika kitu ambacho ninawaka nacho, siku naondoka duniani, nitaondoka sina hata kitu, ila hivi nilivyo na baada ya kuwa kuondoka hapa, sidhani kama nina maisha duni ovyo. Ninakutana na waumini na wahubiri wa aina mbalimbali, wengi wanaokutana nao siku wanaponiona, siku wanaponishika mkono, wanasema wewe ni Masihi wa Mungu, tungetamani kuwa kama wewe, lakini tulishachelewa. Lakini na nini? Utajiri ni moyo mwema. Huo ndio utajiri pekee unatakiwa utembee nao, na unaweza ukakubalika nchi yoyote, nchi yoyote, mahali popote utakapokwenda. Ndio utajiri, unaweza ukabaki na thamani kubwa ya jina lako duniani, lakini ndio utajiri ambao utakutangulia katika kiti cha hukumu cha Mungu. Nikusomee maisha ya Petro, ya Paulo. Maisha ya Paulo, hawa ndio wahubiri, na baadhi ya maandiko ambayo ulishawahi unayatumia yameshawahi kutumika vibaya, lakini kuonyesha wahubiri walivyokuwa. Paulo, Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari wa 9. Anasema nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa ya sasa tuna njaa na kiu, tuchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao, hatuna nyumba. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Tukitukana twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote. Huyu ni Mtume Paulo. Sema ni kweli tumekuwa sababu waumini kupata mali, lakini sisi hatuna hiyo mali. Sasa nisome moja andiko ambalo huwa linatumiwa, lakini alihalalishi ile andiko mhubiri kuwa tajiri. Anaweza akapata chochote kutoka kwa waumini, lakini sio ndo awe na ukwasi. Zaidi ya hayo, hawa kina Paulo wenyewe wanasema haya hatuyaandiki kwa ajili yetu, na sisi hatushughuliki nayo, kwa sababu sisi tuna roho ile ile aliyokuwa nayo Yesu, ile ile aliyotoa uhai, alitoa vitu kwa ajili ya watu, na sisi tunatoa uhai, tunatoa vitu kwa ajili ya haki na usawa katika jamii. Katika Korinto wa kwanza hiyo hiyo 9 mstari wa 8 anasema je, nianze mstari wa ngapi pale? Ni mstari wa ngapi kwa muda? 10. Au yamkini nena hayo kwa ajili yetu. Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, na yeye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Mhubiri hapo, unaona sisi tumepandia vya rohoni, utafikiri unavijua na vya rohoni vyenyewe. Unajua vya rohoni ni makelele. Bwana anasema, acheni dhambi, njooni kwa Yesu, mtabarikiwa, mtajenga majumba, mtakwenda Ulaya, mtapanda vyeo. Unafikiri ndio vya rohoni? Makelele tu ya mataira mbwa we. Vya rohoni ni akili ya juu ya mwanadamu kufikiri inayomwongoza kuishi maisha ya kawaida, ila kwa daraja na level isiyoelekeana kufanana na mtu aliyesoma na mzee na mtu mwenye backup, mwenye msaada. Unaendesha vitu kwa akili ya juu ambayo kila mmoja anaona ufanisi unaofanya rohoni. Mungu ni roho, Mungu ni akili. Akili ya Mungu amejulikana kwa Mungu, ameumba milima inayoshangaza inaonekana, kaumba bahari na maji vinaonekana, kaumba wanyama na ndege na wadudu vinaonekana. Anaitwa Mungu kwa alivyoviumba, alivyofanya. Akili ni kitu kisichoonekana kinachofanya vinavyoonekana. Mungu ni roho. Amekuwa Mungu kwa sababu ya alivyovifanya, anayoyafanya ambayo yanaonekana kwa macho haya. Kwa hiyo kujiita wa rohoni, kuhubiri vya rohoni ni kuhubiri vya akili ya juu. Akili ya juu ambayo mtu anatakiwa kuishi nayo, afanye vitu viwe na matokeo makubwa kwenye maisha haya.
Sasa wewe umehubiri vya rohoni, vimewacha wafanye kazi, vimewacha hata kufanya kazi sio waaminifu, wanafanya hovyo, vitu vinaharibika, ni wavivu, wanashinda tu pengine kanisani naomba niwahubiria vya rohoni, nipeni vya mwili. Pumbavu we, mbwa! Aliyekwambia vya rohoni ni upumbavu na utaira, huyo nani? Ndio maana Biblia imepoteza thamani, maana imepoteza thamani. Kuhubiri kimekuwa ni kitu fulani cha watu fulani mataira na kwenda makanisani, na kwa kweli kiingia kichwa kichwa, unaliwa kichwa. Sehemu kubwa, njia fupi ya watu kufilisika ni kuokoka na kujiunga kwenye makanisa ya manabii, mitume, wachungaji, Pentekosti za sasa. Kwa nadra ambao wanabaki salama ni wale waliobaki Roma, Moravian, Lutheran, kwa sababu kule njoo siku utakayotaka, kaishi maisha unayotaka, baki tu ulibatizwa huko, andikisha jina huko, utakuja kuzika. Maisha ambayo kwa sehemu kubwa na Pentekosti sasa, manabii sasa wanajaribu kuiga kwamba wewe njoo tu, njoo na hela, njoo na hela, isipokuwa tofauti ya Roma na Moravian, Lutheran, kule mara nyingi hawatakufuatilia kwa nini hujaja. Huku kwa Pentekosti watakufuata mpaka nyumbani. Njoo, kuja kwako ni kuja kwa hela. Uonekani, ukionekana wewe zimeonekana hela. Isipokuwa kanisani, mimi njoo unayetaka kuwa na tabia njema. Utatoa pesa, utatoa, hebu toa ushirikiano kwa tabia njema. Nimalizie kusoma hapa. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, si zaidi sisi? Mstari wa 12b anasema, lakini sisi hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Yesu Kristo. Akina Paulo wenyewe hawakutumia, hawakupata mali kupitia watu. Ngoja niende yajieleze maandiko kwa sehemu kubwa. Sura ya 9 mstari wa 13. Sasa hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumua madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu, huwa na sehemu, sio uchukua vyote. 14. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirie Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Riziki sio utajiri, riziki. Anyway, pamoja na hayo, ukivichanganya vyote humo humo, sikia wenyewe wahubiri wenyewe ambao ndio waitakiwa wapune, wawe navyo, wachukue vyote. Wenyewe wanasema hivi, lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo ili hiyo iwe hivyo kwangu mimi. Naam, ni heri nife kuliko mtu yeyote abatishe kujisifu kwangu. Maana japokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri Injili. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama. Nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Huyu ni Paulo. Hataitoa Injili bila gharama. Yeye hatajinufaisha, hatajineemesha kupitia vitu ambavyo watu watatoa. Anaweza kweli akapokea, lakini akapokea kwa ajili ya kugawia wengine, kuweka usawa katika jamii aliyo nayo. Zaidi ya hayo, anasemaje katika kitabu cha Matendo 20? Paulo anasemaje mstari wa 33? Anasema, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa Paulo alifanya kazi kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Paulo aliandika maandiko kwamba ni kweli Mtu ambaye atakuwa sababu ya wewe kustawi, kufanikiwa. Utastawi kwanza. Ndio maana kuna kwenye kitabu nimeandika sana ya kwamba Mungu anatubariki kwanza ndipo tunatoa. Sio toa ili ubarikiwe, barikiwa kwanza ndipo utoe. Ni kweli tunaweza kufundisha watu mambo ya rohoni, mambo ya akili ya juu, wakajifunza, wakafanya kazi vizuri kwa uaminifu, kwa utulivu, kwa umakini, wakapata manufaa kadha wa kadha. Watu hao wanaweza kutoa mali aina yoyote kama shukrani, lakini mali hiyo utaitumia kwa ajili ya nini? Kwa sehemu kubwa, wengi wenu naitumia mali hiyo kwa ajili ya kujinufaisha wewe na tumbo lako na familia yako tu. Imepelekea mmekuwa ni watu ambao sasa matajiri na wanaokuwa na vimali ndio walio nafasi kanisani. Haijalishi lina liuaji kiasi gani, inashiriki kiasi gani masuala ya rushwa, masuala ya dhuluma, masuala ya uzinzi na vitu kadha wa kadha. Picha maana ya kanisa, Biblia imepotea duniani. Nawajulisha tu kwamba mlipo wanadamu ni pabaya, dunia itaanguka. Wezaye kurudi na kugeuka, rudi geuka, lakini kama sivyo, takuja kukumbuka moja kati ya siku ulizokuwa ukisikia maneno haya. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, sema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa ama atakayeuawa tangu sasa pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.